Mtu ananiambia wewe unatembea na Ruto umetusaliti. Sasa nakusaliti vipi na mimi nakuletea pesa hapa? Nakusaliti vipi mimi naleta maendeleo? Mbungoni jana tumefungua police station, si ndio? Mnalindwa huko, kuna makosa? Kadzandani mnang'ara Mwatamba, iko shida? Maweni tumemaliza shule na tukanunua basi, iko shida? Sasa huyo Karubandika anasema tumemsaliti, ameleta nini Nyali? Na mjichunge kina mama, kwa sababu wanasema referendum. Mimi nitawaambia ukweli, referendum na hiyo mnaita BBI, Building Bridges Initiative, hiyo inaitwa kwa lugha nyingine Building Billionaires Initiative. Hiyo ni ya kutengeneza utajiri kwa matajiri. Eti tubadilishe katiba, tulete prime minister, deputy wake wawili, tulete rais, deputy wake wawili. Jamani, hiyo ni mzigo kwa mwananchi ama si mzigo? Eti tubadilishe katiba, tutengezee matajiri sahani kubwa zaidi, waendelee kupora mali ya umma. Tatizo la nchi hili sio katiba. Katiba hata haijamaliza miaka 10 jamani. Tatizo la nchi hii ni uongozi mbaya zaidi. Tubadilishe katiba mara 100, wezi ni wale wale. Tubadilishe katiba baada ya miaka 1, bado itakuwa ni uongozi wa matajiri, dynasty. Iwe ni uongozi wa jamii ama wa tajiri kadhaa. Eti Jomo Kenyatta ampokeze Daniel Moi, Daniel Moi ampokeze Kibaki, Kibaki ampokeze Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta airegeshe tena. Mambo gani hii jamani? Kwani sisi tumezaa panya? Safari hii tutawaambia liwalo na liwe. Na unajua Wakenya hawapendi ukweli. Wakenya hawapendi nini? BBI ni biashara hiyo ya matajiri, haina maslahi ya maskini ndani yenu. Msije mkadanganywa ati tukibadilisha katiba. Si tulibadilisha wakati wa Kibaki na Raila? Si tulibadilisha? Hii katiba ni nzuri kwa maskini jamani. Ukishikwa upelekwa mahakamani, unaachiliwa kwa dhamana, hakuna kufungiwa kama zamani enzi za KANU. Tena hawa hawa wanaosema tubadilishe hii katiba eti iwe mzuri wamalize ufisadi, wao ndio wafisadi nambari moja Kenya hii. Ukiangalia hiyo lineup ni lineup ya wafisadi. Eti Mudavadi atakuja atuambie hivi, na Mudavadi ako na kesi ile ya kaburi. Kalonzo akuja atuambie hivi, Kalonzo ako na kesi ile ya shamba ya Yatta. Wetangula akuja atuambie hivi, ako na kesi ya Tokyo, Japan, ile ardhi yetu. Huyu mwingine anakuja kutuambia hivi, huyu mwingine anakuja kutuambia hivi, wote wako na shida. Na hii maneno hatutakubali. Mimi nilisema niko radhi nirudi nyumbani, lakini ukweli nitawaambia. Wamama oye! Wamama oye! Dawa ya moto ni haya.